Mheshimiwa Waziri, nimesoma katika mambo yako, sijaona sana unaongelea swala la afya ya akili. Lakini afya ya akili ni kitu cha muhimu sana na lazima kama nchi tuhakikishe kwamba tunakichukulia uzito mkubwa na kukiwekea mipango. Kwa sababu swala la afya ya akili, tunaposema mtu awe na afya ya akili, maanake kwanza awe na uwezo wa kujitambua, mtu anaonyesha na uwezo wa kutatua changamoto zake, mtu anaweza kufanya kazi na kuzalisha, lakini mtu huyo anaweza akatoa mchango kwenye jamii yake. Sasa ukitaka kujua mpo kiwango gani cha afya ya akili kama wananchi, lazima mjielekeze kuangalia hoja hizo. Kwanza kabisa tukienda namna gani labda kama Watanzania tunachangia. Ukiona mara nyingi raia wanajiuliza serikali inatufanyia nini, na sio wao wanataka kusema sisi tunaifanyia nini serikali, ujue kuna tatizo kubwa kwenye afya yao ya akili. Watu wote wenye afya za akili wanajiuliza mimi nitaifanyia nini Tanzania na sio Tanzania itanifanyia nini. Sasa sisi mara nyingi tunatumia tekniki ya walevi au ya watu wanaopenda kunywa. Mara nyingi wapo baadhi yao wakiwa na tatizo anaahirisha tatizo kwa kulewa, halafu kesho anajua akiamka mambo yatakuwa safi. Lakini kiuhalisia haiwi hivyo, kwa sababu akiamka kesho hela ile ambayo atakiwa aanze kutatulia changamoto ameitumia yote, imeisha. Swala hili lipo kwetu. Inapotokea changamoto, mara nyingi tunakimbilia kutaka serikali ifanye jambo bila kuangalia sisi wenyewe tunakwendaje kutatua lile jambo. Uwezo wetu wa kutatua changamoto kama wananchi au kama viongozi inaonekana umeshinda. Na hii ndio ina comprise afya ya akili. Mna afya ya aina gani? Juzi juzi ikishuka bei ya mazao tunataka serikali iweke ruzuku. Ikishuka bei ya mbolea tunataka serikali iweke ruzuku. Imepanda bei ya mafuta tunataka serikali iweke ruzuku. Sasa mimi najiuliza ni kwa nini hatufikirii kutatua changamoto na siku nyingine kutumia akili walizotumia wazee wetu? Yamkini akili zao zilikuwa zina afya. Wakasema tunapita kwenye kipindi cha vita, ni wakati wa kujifunga mikanda, tuhakikishe tunapambana ili tujenge uchumi. Mimi leo najiuliza ile bilioni 100 tunayoiweka huku haijatoka kwenye TARURA kweli? Hatutaanza kutembea kwenye barabara zina makorongo? Hatutaanza kukosa dawa? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Afya, tuangalie sana kwenye swala la afya ya akili. Unatusaidia vipi tuweze kutatua changamoto zetu? Kujitambua Mheshimiwa, ni ukweli usiopingika. Taifa lolote linalotegemea kuendelea kuwa na nguvu linafanya uwekezaji mkubwa kwa vijana wake. Na tunaposema vijana hapa miaka 15 mpaka 35. Sasa tuangalie kama taifa tunawekezaje kwa vijana wetu. Unapofika mahali unaona vijana wa miaka 35 hawapewi priority, wakati nchi nyingine sasa hivi zinahama, zinaelekea hata kumpa kijana mwenye miaka 27 kuwa rais wa nchi. Lakini sisi kwenye nafasi tu za umeneja, kwenye nafasi tu za wenyekiti wa bodi tunajaa wazee na tunakaa sisi tu wakina bibi. Ili taifa ni taifa ambalo litafika mwisho, kwa sababu kama unaendelea kuwekeza kwa wazee, unaendelea kila siku kuhuisha mikataba watu wamestaafu, una kazi ya kuisha mikataba wazee waendelee, wazee waendelee. Maana yake ni kwamba vijana wako utawatumia lini? Utawapa practice lini? Maana huo ndio udumavu wa akili. Kwa sababu udumavu wa akili, kama unashindwa kuwa na adequate simulation, ile nini? Psychosocial simulation. Ukishindwa kuwa nayo ile, ina maana unashindwa kuandaa vijana wako wajipange. Kwa nini kwenye hizi nafasi kama profesa ni bibi, basi msaidizi wa profesa awe kijana mdogo ili kumwandaa. Kwenye nafasi kubwa tunashika sawa, wewe umeshika nafasi kubwa ni mtu HD, kwa nini ufanye succession plan ya kumwandaa kijana? Sasa taifa letu litakuwa halina nguvu kama siku zote tutaendelea kufikiri kwamba wanaweza kushika nafasi kubwa ni watu wenye umri mkubwa na kusahau vijana. Na hilo ni tatizo la afya ya nini? Ya akili, kutotambua kwamba wewe ni mzee utaondoka, nchi unatakiwa umwachie kijana. Lakini Mheshimiwa Waziri, afya ya akili tunaiangalia sehemu nyingine. Sisi tunaweza tukaleta hoja kutoka huku chini Mheshimiwa Waziri, lakini wenzetu mkikaa huko wizarani mnatuona sisi kama sisi tuko juu ndo wenyewe. Unaona? Sisi tuliwaambia ile hospitali ya mkoa wa Iringa mmeng'ang'ania kuitanua pale kwenye eka 6, pamejaa hata hapatanuliki, mmebanwa na magereza, mmebanwa na mahakama. Pelekeni kwenye eka 35 kule mkaitanue vizuri. Nyinyi wenzetu mmekataa, mmetuona sisi hatuna afya ya akili. Lakini Kimsingi nyie ndo hamna afya ya akili, kwa sababu wewe unaweza kubadilisha magereza hiyo ICU kwa kuondoa magereza pale. Nyie ndo hamna afya. Kwa hiyo sisi tunaomba muangalie, lakini Mheshimiwa Ummy, hilo lisikupe tabu, unafanya kazi nzuri. Mimi nachoomba niletee hospitali ya wilaya ya Iringa. Hujaingiza hapa Mheshimiwa Ummy, na uliniahidi kwamba basi tutakujengea hospitali ya wilaya, lakini kwenye bajeti haipo mamangu. Naomba, kwa sababu sisi ile hospitali hatutibu watu wa Iringa, tuna majimbo yote yanayotuzunguka, wanakuja pale Isimani, wanakuja Kilolo, wanakuja kule kwa Kiswaga, wanakuja Kalenga na Mafinga, wanakuja pale katikati. Tunaomba mtujengee hiyo hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea afya ya akili, angalia hali halisi ya performance ya Watanzania wetu. Leo hii unaweza kumuona mama amebeba begi zuri, ukafikiri labda ndani ya begi mle sijui kuna nini. Lakini ukiangalia kuna maji ambayo amepewa sijui kwa nabii gani, yamletee magari, yamletee nyumba, yamletee utajiri. Ana tango ameombewa sijui la kuimarisha ndoa, ana chumvi sijui ya kumwaga avute wateja, ana vitu kibao, yani vitu vinavyoonyesha watu hawana afya ya akili, wanadanganywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, hichi ni kitu cha msingi, tunaomba ukiweke kwenye bajeti yako. Utatusaidiaje Watanzania hawa wawe na afya, wasidanganyike? Hakuna namna, hata Mungu mwenyewe anasema atabariki kazi ya mikono yako, sio kwa kutembea na maji yaliyochotwa Jordan au maji yamechotwa mto Meru. Sasa hii ni tatizo la afya ya nini? Ya akili. Hebu tuangalie afya za akili zetu. Wanasema afya ya akili ni kujitambua. Leo hii tuna vijana wengi, Mheshimiwa Spika, wanaogopa kuoa, wanaogopa kuolewa. Ukimuuliza wewe kwa nini uolewi, anasema nipo nipo kwanza, umri unaenda. Wewe kwa nini uoi? Nipo nipo kwanza. Kosa la afya ya akili, akili yake hairizo ni sawa sawa, umri umefika bado hajitambui. Sasa hiki kitu ni cha muhimu sana. Na hii afya ya akili, Mheshimiwa Spika, tusipoishughulikia ina tabia ya kuleta umaskini kwenye nchi, kwa sababu uwezo wa watu kuzalisha unapungua kwa sababu hawafikirii. Umenielewa? Leo mimi nilikuja nikasema hapa, jamani, wanaume hawa wanapendwa wakiwa na kitu na fedha, lakini kuna mwanaume mmoja anaitwa Heche amelalamika, kwa nini nimesema wanaume sio warembo? Hilo ni tatizo la afya ya akili. Mimi siamini kama kuna mwanaume hapa atataka kuitwa mrembo. Kwa hiyo afya za akili za watu, Mheshimiwa Spika, haziko sawa sawa. Mtusaidie. Watu wanalalamika ndoa zinavunjika kwa sababu ya swala la afya ya akili. Tumepeleka mikopo, wakina mama wakope. Leo anakopa Finca, anaenda Pride, anaenda huku, anaenda huku. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanakimbia kwa sababu ya mikopo, kwa sababu hajui namna ya kuzalisha. Unaona? Kwa hiyo anakosa afya ya nini? Ya akili. Kwa hiyo inatuletea matatizo.
Mheshimiwa Jessica, dakika zako zimeisha, lakini nakuongezea dakika moja, malizia mpango wako.
Asante. Mheshimiwa Spika, naendelea. Kama tunafikiri kwamba umaskini wa nchi hii utaisha kwa sababu ya kutoza kodi, mama aliongea categorical, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutaki kodi zenye dhuluma, tunataka kodi kwa haki. Lakini kama kuna kiongozi, kuna boss amekaa kwenye ofisi ya TRA, anajua kabisa huyu mfanyabiashara uwezo wa kulipa hii kodi hana, alafu yeye anambambika kodi na kumtoza kodi kubwa, ni afya ya akili hana. Yeye mwenyewe analipwa kwa hiyo biashara, alafu anachagiza kuiua hiyo biashara. Ina maana mtu huyu hana afya ya akili. Unapokwenda na nguvu, unakwenda kufunga biashara baada ya kumwelimisha mtu kwamba hii biashara fanya hivi, fanya hivi, au nipe mpango wako wa kulipa kodi. Wewe kazi yako ni kufunga biashara, na wakati umetumwa ukalete na kuongeza mapato ya taifa hili. Afya yako ya akili ina mgogoro. Mheshimiwa Spika, niombe sana, na sisi viongozi wetu tupo kwenye idara, tupo kwenye serikali, bado tunaona kuna vitengo. Mimi niko kamati ya nishati, nashukuru sana. Sisi tuna kitengo cha geothermal. Geothermal ni ile joto ardhi, umeme wa joto ardhi. Wamejipanga vizuri kupitia waziri wetu anawasimamia. Yule mzee tumefika anatusomea taarifa kwamba mimi na stafu, lakini nimemwandaa kijana huyu hapa anakuja kuchukua hii nafasi. Lakini zipo wizara na wapo mabosi wengine wa wizara hapa bado wanafikiri kuendelea kurenew mikataba kwa wazee, na wamesha renew mikataba mara 6 mara 7.
Wakati tayari mara tatu mara nne una renew mkataba, wakati tayari tuna workforce ambayo ni vijana wamesoma, hatuwaandai, ni kutokuwa na afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na mimi niombe Mheshimiwa Ummy unapokuja hapa useme hiyo afya ya akili unaiwekaje tupone.
Haya.
Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.